Vipi, ndio muda wa kazi? Kwani sasa hivi saa ngapi?
Nimechelewa bro, bahati mbaya.
Kwani hujui utaratibu wa kazi kwamba inatakiwa wahi kazini na kazi ishaanza muda mrefu tu, yani hapo mpaka sasa hivi haujafika kazini kwa sababu zipi kwa mfano?
Unajua mazingira yetu ya show muziki, nimechelewa kuamka, nimerudi asubuhi ujue.
Kwa hiyo kazi yangu na swala la muziki vinahusiana nini na kazi yangu?
Bahati mbaya, tunajua nimerudi asubuhi,
Inatakiwa uje ufanye kazi zangu kwanza, masuala ya muziki baadaye. Kipaji kipo tu, kwa nitakiwa ufanye kazi zangu, wahi kazini, ufanye kazi zangu kwanza, alafu mambo ya muziki baadaye. Unaitambua hilo?
Naelewa bro.
Umeanza kuleta mchezo na kazi eh?
Hapana kaka.
Kama unaitambua hilo, kwa nini unacheza na kazi yangu? Hujui hii ndio kula yangu, mimi mwenyewe nakusaidia hapa mjini, ndio maana unapata kula. Unatambua hilo?
Bahati mbaya kaka.
Haitaki kuwa hivyo. Unatakiwa ufuate utaratibu wa kazi. Umesikia?
Sawa bro.
Utaratibu kazi unafahamika, unatakiwa muda wa kufika kazini na kufanya kazi unafahamika. Swala la muziki baadaye.
Sawa. Sawa.
Sio tunaelewana?
Sawa, ila nimekuja na ndugu yangu hapa.
Kwa nini utaratibu wa kazi ufahamu sasa hivi?
Kaka, ana matatizo.
Sasa kwa utaratibu gani? Hujui utaratibu wa kazi labda?
Ujue bro, mimi na kipengele ujue, ndugu yangu muda wote tumekaa na mitaani, afu mimi kama nina kazi naona bora kidogo naye ajigusagusa tupate chochote kitu.
Ungenielekeza kabla, inatakiwa uje unifuate unielekeze kwamba kuna moja mbili tatu. Huwezi kuja na mtu tu kiolela, mimi sifahamu, sijui chochote, hujanipa taarifa na utaratibu wa kazi unafahamika. Sio unatambua hilo?
Sawa, labda ndo kosa langu kaka, ila kwa naomba umsaidie.
Endelea na kazi, tutamalizana.
Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha.
Shikamoo mama.
Maagizo yangu umeyapata?
Mama, ndio nimeyapata, lakini hali yangu bado haiko sawa mama yangu. Naomba univumilie kidogo, hiyo pesa yako nitakuja kukupa.
Sasa sikiliza. Leo nimekuja vingine. Leo nimekuja kwamba nimekuja kutoa vyombo vyako ndani. Nataka nyumba yangu.
Mama, nimekuomba mamangu, nivumilie kidogo. Sio ukiniambia mamangu mimi nitoe vyombo, nitaenda wapi mama? Naomba univumilie, nipe muda tu kidogo, mimi pesa yako nitakupa mamangu.
Hii sio nyumba ya huruma, hii sio nyumba ya wajawazito, au hii nyumba sio ya matatizo. Hii ni nyumba yangu mimi. Nyumba yangu hii kwa sababu ya matatizo yangu ya watoto wangu, maisha yangu ndio yanafanyika humu. Sasa leo wewe kila siku nikikuonea huruma, mama nionee huruma, mama nionee huruma, nitakuonea huruma mpaka lini? Leo nasema nataka utoe vyombo vyako ndani.
Mama, mama,
Toa vyombo vyako humu ndani, nataka nyumba yangu.
nione huruma, nivumilie tu kidogo mamangu, nitakupa pesa yako. Ukinitoa mamangu mimi nitaenda wapi? Nivumilie tu mamangu.
Usinishike.
Mama, mimi nitakwenda wapi? Angalia jinsi nilivyo, nione mimi kama mtoto wako mamangu. Sasa mimi nitakwenda wapi na hii hali unaniona? Mama, nakuomba nivumilie, nipe hata siku chache tu mamangu, pesa yako nitakupa.
Mimi ndugu yako, mimi mama yako. Nakuuliza una udugu na mimi? Eh? Au tumezaliwa wote kulikotoka kijijini kwako? Mimi sio ndugu yako. Nenda kwa wazazi wako. Unang'ang'ania hapa mjini. Eti mama mama mama. Kila siku wewe kuning'ang'ania mimi. Mimi na udugu na wewe? Mimi na watoto wangu wanasoma wasome. Sio mjinga kama wewe. Nimesema sitaki msamaha. Nimeshasamehe sana. Lakini hii sasa nimesema katoe vitu vyako ndani.
Mimi nitaenda
Nimesema kunishika sitaki. Sikunishika sitaki. Nimesema katoe vitu vyako. Toa vitu vyako ndani uondoke. Mimi kuna watu wanaitaka hii nyumba.
vumilie mama.
Kila siku wewe tunakusikiliza. Kwa nini nikusikilize wewe kila siku? Kwani mpangaji uko wewe tu hapa?
Maamuzi unayochukua ni magumu mama yangu. Je, Unavyomfukuza anakuwa mgeni wa nani? Unaona hali yake kabisa hii mamangu.
Nisikilize na wewe Sija.
Ndio.
Nimeshamvumilia sana huyu. Kila siku yeye msamaha, kila siku msamaha. Mimi nyumba yangu hii watoto wangu watasoma nini? Eh? Kwani msamehe akae humu ili mimi nikaishi wapi?
Mvumilie tu walau kidogo mama, wiki 3 au wiki 2 mamangu.
Sijasikiliza. Tena sikiliza. Nishamvumilia sana huyu. Sawa? Kila kitu nishamsaidia lakini imeshindikana. Ingekuwa kwamba anajielewa, saizi ameshaondoka ndani ya nyumba yangu. Kwa nini anang'ang'ania? Nampa siku hizi 2. Asipolipa wewe shida ndo utaajibika.
Mama, siku 2 chache mno. Atawezaje kutafutia hiyo pesa yako mama akulipe ndani ya siku 2? Jaribu kumpa hata wiki 3 mama yangu, au wiki 2 mama yangu jamani. Muone huruma mama.
Sawa, nimekuelewa. Nikija tena sitaki amnadi swala yala mwazini. Yaani nikifika tu hapa afanye mambo haya mawili, anipe kodi yangu au aniachie nyumba yangu ili nifanyie ya kwangu.
Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mina yaona.
Lucia, kulia sio solution ya matatizo. Hapana. Na si wewe peke yako unapitia maisha magumu, kuna wengine pia wanayapitia kama wewe. Ila cha msingi kaza moyo.
Nahisi labda ndio hatima yangu Shija.
No. Usiseme hivyo, jipe moyo katika nafasi. Kila kiumbe ameshushwa na future yake. Sawa mama.
Sawa, nimekuelewa.
Futa machozi, kulialia sio unajikatisha tamaa bwana.
Nilikuwa nakutafuta muda mrefu wewe. Yaani kama Mungu leo kanikutanisha na wewe. Wewe. Nilikuonya mara ngapi kuhusu Chambo? Maana naona vimeseji bado vinaendelea. Umepiga simu, nimepokea tu umekata. Ulikuwa na maana gani?
Kwani shida iko wapi? Mimi si mteja kama wateja wengine. Kwa nini watu wengine hawampigii simu mimi peke yangu?
Ndio wewe peke yako mwenye kielele unayempigia simu wewe. Hivyo dada anatafuta nini wewe?
Sikutafuti lolote.
Sogea.
Hebu tulieni. Kwa nini mnagombana?
Huyu mwanamke huyu anaona kama mimi natembea na bwana wake. Mimi sitemei mwana wake wala nini? Mimi tu shida yangu ni ya kuja gengeni basi. Mimi mteja.
Ndio mpaka umpigie simu.
Kwani watu wengine hawapigi simu?
Hebu mkumbuke mnaongea na serikali hapa. Nye, wewe na heshima.
Mjumbe, shikamoo.
Mjumbe, nisikilize. Huyu dada anamtumia message mume wangu. Anampigia simu chajabu, anapiga simu na mimi nimepokea anakata. Alikuwa na maana gani?
Nimepiga tu kawaida, nimwambia mbona hajaja kufungua genge mpaka saa hizi, mimi nataka huduma.
Mbona umekata? Mbona umekata?
Kwa nini upokee wewe? Kwa nini upokee wewe?
Hebu tulieni.
Kwa nini upokee wewe?
Hebu subirini kwanza basi. Kwa hiyo nyinyi mnagombania mume, si ndio hivyo?
Sio mwanaume. Mimi mteja tu, ila wewe unahisi kama vile mimi natembea na mwanaume wake.
Ni mume wangu mimi.
We mama.
Hivyo wewe mjumbe, kwa akili zako wewe unamtumia mume wa mtu message, oh, mbona hujafungua? Unategemea mimi nitakula wapi? Kwamba kila siku sio unamtegemea mume wangu kula kisa bwana.
Sasa kuna vitu pale gengeni.
Wewe nyamaza.
Kuna vitu pale gengeni.
Nyamaza.
Subirini kwanza basi. Mbona
Mimi hata sio mkorofi. Huyu dada tu ndio mwenyewe analitega ukorofi. Mimi aka.
au wewe ni kweli unamwibia mume wa watu?
Aka, mimi sijawahi hata siku moja aka.
We mama, wewe una uhakika gani kama huyu kweli?
Na uhakika 100%. Sasa nakwambiaje? Siku nikikukuta wewe. Kwanza hapa tujamalizana. Popote nitakapokukuta ninakula na wewe. Nakwambia sasa subiri.
Nakusubiri tule wote.
Afu mdomo nyamaza huko.
Nakusubiri tule wote.
Subirini sasa, nyinyi sikilizeni niwaambie. Naona huu ugomvi nyinyi hamuumalizi sasa hivi.
Mimi nishaumaliza, mimi nimeumaliza kweli.
Mama, una amani?
Amani sina. Na haiwezi kuisha.
Mama, una amani?
Sina pia.
Ah, una amani. Sasa mje pale nyumbani kwangu pale ili tumalize hili swala, sawa? Unanisikia wewe?
Nimekusikia.
Haya mambo ya kugombana gombana haya mimi sipendi. Wewe unaenda wapi?
Mimi naenda huku.
Wewe.
Huku huku.
Wewe mbona ueleweki wewe? Haya sasa wewe nenda huku na wewe nenda huku. Sawa?
Sawa.
Wewe acha kimbele mbele. Haya wewe nenda huku. Haya. Tulia basi. Hivi nyinyi wewe. Wewe mtoto mfupi kama mbilimbi, wewe ndio utakuwa unaiba waume za watu wewe. Wewe.
Sasa ngoja watakuja kukushona safari hii.
Ndio mjumbe bana. Maana umeniambia ujumbe wako umenipata hapa heka heka hemwa hemwa. Nikajua tayari hapa. Nimekuja haraka haraka mjumbe. Kuna shida gani baba?
Na ni bora umekuja. Kwa sababu ningekufuata mimi huko mambo yangekuwa mengine.
Sasa mpaka tuanze kufuatana fuatana ofisini ofisini. Kwani kuna shida gani ambayo mpaka ungenifuata mwenyewe ingekuwa balaa?
Katika pita pita zangu kuangalia mtaa wangu unaendeleaje, nimekutana na mkeo.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe ndio.
Ana mwanaume mpumbavu yule? Au ana mwanaume kama sema makofi mpumbavu. Anataka kunisaliti. Ananisaliti. Aha.
Hebu nakuomba urudi kwanza hapa utulie kwanza.
Kama alikuwa na mwanaume na nani? Alikuwa na mwanaume na nani huyu? Mpumbavu yule.
Hapa umeshafika kwa mjumbe.
Sawa.
Inabidi usikilize na utulie.
Ha? Maana unavyoniambia hivyo, mmemkuta mke wangu nikajua bado mpumbavu yule ana wanawake huko anagombana nao, hao na wanaume, analeta umalaya, mpumbavu yule. Nikamuonyesha makofi hasa hivi.
Ugomvi niliokutana nao ndugu yangu, mkeo anapigana na mwanamke mwenzake. Anasema wewe unatoka na yule mwanamke mwingine.
Mimi?
Ndo ugomvi wao ulipoanzia.
Mimi huyu?
Wewe ndio, sio mtu mwingine. Kumbe ni nani? Hapa naongea na nani?
Kama anavyojua labda mjumbe kwanza hizi taarifa za uongo. Yule labda yule pale ana visa vyake. Na hivi visa anavyokuleta visa vidogo vidogo hivi naanza kuvisikia sasa. Kwa sababu kuna siku ule kama unavyojua kazi zangu kwanza mimi mjumbe. Kazi yangu mimi nauza genge kama unavyoonaga pale. Haya. Kazi biashara yangu ile pale inazungukwa na nani? Na wanawake. Yule sasa katoka huko na wivu wake ule pumbavu ule anatavurugu mtaani, anagombana na watu, ananitukanisha mimi kwa watu. Sasa labda mimi mjumbe bwana, kama serikali mimi nikuombe radhi.
Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Kama unayafanya hayo mambo, basi inatakiwa uache mara moja, kwa sababu itafika siku utakuja kuta washaumizana wale. Kwa sababu ugomvi unaokutana nao mimi ulikuwa sio mdogo.
Baba.
Yaani mashtaka yote mke wako, yani na amesema ana uthibitisho. Yule mwanamke akija pale gengeni, vitu unampa bure, unampa pesa, yeye anabaki anahangaika nyumbani, wewe una kazi ya kumpendezesha tu mwanamke mwingine. Kwa hiyo huo ndo ugomvi wao, na ndo maana mimi nikakuita hapa ili asifike mbali, ila vinginevyo mimi nilikuwa nawakamata na kuwaweka ndani. Mimi ni mtu wa serikali, sihitaji mchezo wa aina yoyote.
Basi tusifike huko mjumbe. Yaani mjumbe, nachokomba mimi tusifike huko. Manzari umekuja, mimi tumezungumza na mimi nitaenda kulisimamia, nitaenda kulifanyia kazi. Mjumbe, mimi nikuahidi kwamba haitojirudia. Unafikiri yule pale ungempeleka jela au umempeleka huko na nini polisi, ningeonekanaje mimi kwa wazazi wao? Singeonekana mtu wa ovyo. Wewe umenistiri mimi kama hivi, na mimi nakuomba na kuahidi baba, haitojirudia. Nitaenda kuzungumza naye. Nitaenda kuzungumza naye, nimuelekeze hizi vitu alivyofanya sio vitu vya kiungwana na sio vitu vya mtaa wetu. Mtaa wetu na amani na hauna mambo ya ugomvi ugomvi.
Uwe makini na mkeo na hivyo vitu vyako. Najua sisi wote ni wanaume, wewe mwanaume na mimi ni mwanaume. Hivyo vitu vipo tunavifanya sana, na humu kwenye magenge kuna ushawishi mkubwa. Kuna ushawishi mkubwa. Kwa hiyo na mkeo yule sio kama ana akili, ana akili sana na anaelewa sana unachokifanya. Kwa hiyo hawezi akaanzisha ugomvi pasipo, ina maana kashafuatilia.
Asante. Sasa mpumbavu ule, atavurugu mpumbavu ule. Anataka kunigombanisha na majirani. Anagombanisha mimi na majirani mpumbavu ule. Haya, asante mjumbe, asante. Ule mpumbavu
Sasa wewe nyumbani kwako ni huku, huko unaenda wapi huko?
baba. Kumbe ni huku. Mpumbavu ule akanichanganya ule. Nikimkamata na mwanga makofi mjinga huyu. Anagombanisha mimi na watu mtaa wangu, mtaa mtu wangu.
Kimeumana.